Mirembe cha masika, mirembe cheshibera. Esye nditsire ano okhwikhula khotsa wanje. Mwamanya omusakhulu wanje Ronald Nyangala nomwiwa omutobo. Khukonne uno ni khotsa emberere shinga khumukosiye. Shughuli alala. Kwa hivyo nimefika hapa na jirani wetu mwema kuja kulia shujaa wetu. Huyu shujaa nilimjua kitambo kidogo. Nikienda Moi University 1988, yeye pia aliingia chuo kikuu cha Moi University 1988. Kwa hivyo tumesoma pamoja, tukamaliza, akaanza hii kazi yake ya walimu, tukawa tunashauriana kwa karibu sana mambo ya masomo, ya kujenga shule na kusupport watoto wetu kusoma, haswa maneno ya scholarship na mambo mengine mengi. Kutokana na hiyo ushauriano, kuna watoto wamesonga mbele mpaka kuna wale wanasoma nchi za ng'ambo. Siyo ni maendeleo? Sikali maendeleo kamwenyanga. Kwa hivyo mheshimiwa alipokuwa na hii azmani ya kuingia kwa politics, tulishauriana pia kwa karibu. Alikuwa anakuja Jogoo House pale Ministry of Education, tunaongea.
Viongozi ambao wamekuja kutunga mkono nende abandu bosi besire khwikhula nafwe mulembe. Se kwa niaba ya familia yanje nende abandu bechimuche ndaborera family Andanje ndi pole. Khulenyanga khuchendera alala khuchesia masika kano munjira yenyekhane. Sekhumera bari Geoffrey Sikolia nende MCA wechimuche. Mungu awabariki.
Esye bari Peter Wanami, MCA wa Shiruku Mugai. Kwa niaba ya bandu banje ba Shiruku Mugai Ward, kwa niaba ya family yanje, kwa niaba ya bandu be Malava, ndenya khusunga ndi pole khulwa khutufia Dr. Enoch Andanje, kwa sababu yali mwalimu kama esie endufie, yali kama mwana UDA kama esie mutufie, yabere mwanasiasa kama esie endufia sana. Poleni sana kwa kumpoteza shujaa huyu. Asante.
Kwa niaba yanje, niaba ya bandu banje ba East Kabras, nabola ngendi pole kwa familia, kanisa nende abandu bosi ba Batobo nende Malava. Mwalimu amekuwa mkarimu, tumekuwa naye, tuna wakati alinialika Bungoma na kwa barenje kuri lokola chenda naye mu UDA kwa khalombelemo obwimiriri na balya bosi bomuchendenje nende mwalimu, tafadhali chenda kuchendera alala mu UDA khuba mu serikali.
Kwa niaba ya watu wangu wa South Kabras na familia yangu, niambie familia pole sana kupoteza mwalimu. Mwalimu tumekuwa naye katika hali ya kisiasa, ne khandi nomwiwa South Kabras. Kwa hivyo ndabolangende pole, lakini abandu bamanda shibanga mkumbuke shindu shilala. Bari mwalimu akhabiringe tikiti mushama sha serikali. Nimuyanza kuchendela mu serikali tuweze kupata maendeleo. Murimo.
Kwa majina naitwa Ndakwa David, MCA West Kabras. Emberano okhupira family ya Daktari Andanje number 1 kama rafiki yangu pole. Ya pili, vile tumekuwa naye kwa mambo ya masomo. Ya tatu, tumekuwa naye kwa kinyang'anyiro cha kuwania nomination ya UDA.
Familia ya Daktari Andanje ikiongozwa na mama nende abekhuli bosi, ndamusheshe mulira lya Yesu Kristo mirembe. Esye bananganga bari Leonard Soita Kasaya, esye mbere ano khupira pole e family ya daktari, sababu daktari tulifanya na yeye kazi 2022 ya kutafuta kura ya gavana Baraza hapa Malava. Na mimi kama mtoto yenyu ni mmoja ule ambaye wakati huu tunatembea tukitafuta kura ya ubunge hapa Malava. Kwa hivyo Mheshimiwa Faruk, mimi ni ndio nimebaki peke yangu kwa broad based, wale wengine walienda ile pande ingine. Sisi tunaunga rais mkono, na ile kitu mimi nataka kukuomba kama mtarajiwa mbunge ni mambo matatu. Zile project Madam PS amezungumzia kwamba kuna barabara zinatengenezwa hapa Malava, Kuna maji na kuna stima. Mimi nakuamini sana. Ukipiga simu ukitoka mahali hapa, jaribu kuambia wale wangwana waongeze speed kidogo, watu wa Malava wanataka kuona hiyo maendeleo. Asante.
Mimi nasimama mbele kwa unyenyekevu kusema pole kwa familia. Daktari tumekuwa mwalimu naye, alikuwa chairman tukiwa Kakamega North, nikiwa Bulupi. Amekuwa mshauri mkubwa na amechangia kubadilisha maisha ya wengi. Nilifurahia ya kwamba ni ndugu yangu katika chama cha UDA na tunaendelea na safari kama mandugu. Kusema kweli, ilikuwa jambo la kuvunja moyo kupata ya kwamba ndugu yangu ameenda. Haichakuwa rahisi kupata.
Wale wote wamekuja kuomboleza pamoja nasi. Mirembe, mirembe handi. Nimekuja na rambirambi nyingi kwa niaba ya wakazi wa Shinyalu. Wamenituma nije hapa nishiriki nanyi na niwaambieni poleni, poleni sana. Jinsi mnajua, Andanje alikuwa rafiki wetu ambao tumetembea naye kwa hii safari ya uongozi na pia kwa safari ya kisiasa, akiwa mshirika wa karibu sana wa rais wetu William Ruto na chama chetu cha UDA. Hayo ndio yamenileta hapa, sio mengi bali kuambia Mwenyezi Mungu awatie nguvu na endelee kuwaongoza, kwa sababu tuko na tumaini kupitia kwa maombi yenu na ushirikiano wenu, ule wakati utakapofika mtatupatia kiongozi ambaye alikuwa ama ako na maoni sawia na huyu mwenda zake Mheshimiwa Andanje.
Mimi vile maelezo naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge wa sehemu ya Likuyani, na watu wa Likuyani wamenituma na rambirambi nyingi sana kwa familia hii, sababu mama alikuwa anafundisha kule Likuyani kwa shule yetu moja, na wakati walisikia ndugu yetu Andanje amesimama anataka kuwa mbunge wa Malava, walikuwa na matarajio mengi sana kuwa atafaulu. Ya pili, yeye alikuwa mwalimu. Najua jamii ya walimu pia mlikuwa na matarajio. Na yeye hakukuwa tu mwalimu wa kusomesha watu, yeye pia alisoma. Unajua kusoma mpaka uitwe doctor, upate PhD, sio kazi rahisi. Na naona hata Vice Chancellor amekuja hapa leo kuomboleza, sababu anajua yule aliyelala alikuwa ni mtu shupavu.
Sisi kama timu ya Leonard Shimaka tutakuwa pamoja. Mimi nashukuru nikisema ya kwamba asanteni sana, na wote ambao wamefika, tufanye kazi pamoja.
Sasa Mheshimiwa Seth Ambusini Panyako amekuja na chama yake cha DAP Kenya, na anasema kwamba jinsi walivyokuwa wakikaa na Daktari Andanje tuendelee kukaa hivyo hivyo, na wakati itafika atakuja mwenyewe aeleze.